Vikao vya bunge la bajeti vimekamilika Juni 30 hapa jijini Dodoma, na hapa tumezungumza na mbunge wa jimbo la Ulanga mkoani Morogoro, Salim Hasham, ambaye amesema wananchi wa jimbo la Ulanga wategemee makubwa kutokana na bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo amesema ameguswa na hatua ya kufutwa kwa ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, kwani yeye alikuwa akisomesha wanafunzi na fedha hizo atazielekeza kwa ajili ya matumizi mengine.
Jambo la kwanza kabisa, kwanza nataka kwenda kurudisha feedback kwa yale ambayo tumeyapata. Nitazunguka kata zetu kuambia wananchi kwa yale ambayo tumeyapata kutoka kwenye bajeti kuu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia ile miradi inaenda kufanyika. Lakini jambo kubwa ambalo naenda kulifanya ni jambo la kumpongeza mama. Mama jamaa ya kwenye jimbo la Ulanga ametufanyia mambo mengi sana. Jambo kubwa ambalo mimi limenigusa zaidi, mimi nilikuwa nasomesha watoto wanaotoka form 4 kwenda form 5. Lakini mama amesema elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka form 6. Hiyo bado amenipunguzia tena mimi, ina maana hiyo gharama imeenda kwa serikali moja kwa moja. Kwa hiyo pesa ambayo nilikuwa nawasaidia wale wanafunzi, ina maana nitaenda kuwasaidia kwenye jambo lingine. Lakini makubwa ambayo tumeyapata sisi, bajeti yetu imeongezeka sana kutoka TARURA. TARURA tulikuwa tunapata bajeti haizidi milioni 500 kwenye miaka iliyopita, lakini mwaka jana tumepata bilioni 2.1 na mwaka huu tunaenda kupata zaidi ya bilioni 2. Kwa hiyo ina maana barabara zetu, kuna vijiji vilikuwa havipitiki kabisa wala hazina barabara, lakini barabara zimeanza kupitika, vile barabara nani, yani vijiji vile vinapata barabara. Lakini pia nimeona pia kwa sababu barabara zetu bado za vumbi, na tunachohangaika na wananchi wetu, kwanza barabara zile zipitike kwa wakati. Kwa hiyo nimepambana kadri niwezavyo, mvua zikikata tu basi barabara ziwe zimechongwa ili watu waweze kuona yale matunda wa barabara ambazo zikichongwa. Kuliko ni barabara ikienda kuchongwa wakati wa mvua zimeanza kunyesha, ina maana haimsaidii tena yule mwananchi. Kwa hiyo nimepita sasa hivi jimboni kwangu barabara zimeanza kuchongwa, zinapitika, barabara za mitaa zinachongwa, lakini tuna bajeti za barabara za mitaa hizo hizo kwa ajili ya kuongeza lami kwenye maeneo muhimu yale ambayo yanasumbua kwa wananchi. Kwa hiyo ni mambo mengi tumefanya. Tumepata zahanati, tumepata vituo vya afya. Mimi nilikuwa na tarafa mbili hazijapata kituo cha afya wala zahanati, lakini tumepata zahanati mbili zinajengwa sasa hivi. Tumepata zahanati nyingi, tumepata majengo ya shule, tumepata shule mpya. Na bahati nzuri mama sasa hivi amekuja na package mpya kabisa kwamba shule inakuja ikiwa full package, madarasa, ofisi pamoja na mabweni ya wanafunzi. Lakini ikiwa mimi kama mheshimiwa mbunge namiliki kampuni ya Ruby International Limited, nikiwa kama nafanya CSR kwa wananchi, nimepanga kujenga bweni moja kila mwaka kwenye mashule kwa ajili ya kuwezesha wale wanafunzi wanatoka kwenye vijiji vya mbali ili waweze kwenda kukaa mle ili kuepusha zile mimba zisizo lazima, lakini wapate muda mzuri wa kusoma zaidi. Lengo ni kuimarisha elimu, tuhakikishe kwamba watoto wanasoma waje kusaidia nchi yetu.
Okay. Mwisho kabisa kwako, majimbo mengi ya vijijini ni kilimo, na moja ya jambo ambalo lilifanya kule jimboni kwako ni kuleta trekta kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Bajeti ya Wizara ya Kilimo imekwenda moja kwa moja kwa ajili ya kumsaidia mkulima kule. Pengine hili kwa wanaulanga unategemea kurudisha feedback gani?
Kwa bajeti iliyopita kwamba tulipigia kelele sana kwa ajili ya skimu za umwagiliaji, na ili tuweze kufika kwenye piki ya juu kwenye kilimo lazima serikali iwekeze kwenye skimu za umwagiliaji. Mimi kwangu na uhitaji wa skimu, kuna skimu moja haijakamilika, lakini kuna skimu zingine kama tatu tunahitaji, tuliziandikia maombi, lakini pia serikali imetoa kwenye majimbo yote kwenda kufanya feasibility study kwa ajili ya yani upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuona kwamba wanawezaje kujenga skimu za umwagiliaji. Lakini mimi mradi wangu niliouanzisha wa kuwakopesha wananchi utaendelea. Mwaka jana tulifanya, japo hatukufanya vizuri sana, tuliwalimia wananchi wengi kwenye heka za zaidi ya 800. Safari tutaanza mapema kuwalimia mapema. Lengo tuhakikisha kwamba tunamkwamua mwananchi mmoja mmoja, tuondoane na umaskini. Kwa hiyo huduma ile itaendelea kwa mwaka huu, na serikali pia itakuja kufanya upembuzi yakinifu na ziara na waziri wa kilimo ili aweze kupitia zile skimu za umwagiliaji, tuone jinsi gani anaweza kutusaidia kwa ajili ya wananchi wetu waweze kupata huduma nzuri kwa ajili ya kilimo, kwa sababu uti wa mgongo wa nchi hii ni kilimo peke yake. Ndio maana mimi niliweka kipaumbele, nilitumia gharama kubwa sana kununua zile trekta, lakini naamini kwamba kilimo ndio kitakuja kumkwamua Mtanzania wa leo.